Cha kwanza ni sauti, lazima ipatikane.
Okay.
Sasa sauti ina habari yake, na la pili kupatikana media. Media ni ile sauti ikifika kutoka mahala pamoja kufika papili, huwa kuhitajika kitu gani katikati ambao ni ipitie ifike mpaka kwenye sikio.
Ndio sauti ipitie. Naam.
Na tatu ni sikio. Sikio kuanzia sikio la nje mpaka sikio la ndani mpaka kwenda kwenye ubongo, kwenye auditory center, ambapo higher functioning part of the brain inaweza kukagua zile sauti tofauti, ilete taswira ya kuweza kuleta kilma tofauti tofauti na matamshi ili mwanadamu apate kuelewa.
Naam. Naam.
Kisha sasa kuna na hiyo frequency, ni ile sauti imepitia amplitude ngapi zimepita katika sekunde moja ambayo inaweza kuleta sauti tofauti tofauti. Kuna tones zile, high tone, pitch, low pitch, ona sio?
Ya juu, ya chini, ya katikati. Naam.
Na katika hizo frequencies kuna frequencies maalum ambazo binadamu wa ndio aweza kusikia katika frequency hizo. Si sauti yoyote ambayo mwanadamu anaweza kusikia. 20 to 20,000 hertz. Na unaona?
Okay.
Sasa katika hizo frequencies ndio mwanadamu anaweza akashikanisha yale maneno, zile sauti zikaunga maneno, maneno yakawa ya kueleweka, yamepandamana, hiyo ndio itakuwa matamshi sasa ni speech.